Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-akramin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، كم زلة لي في الخطايا وأنت ذو فضل ومن، يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotuwafikia tukakutana pahala kama hapa, pahala patukufu katika masiku matukufu, ili kukumbushana mambo ambayo kwamba yatatufanya sisi kuwa watukufu hapa ulimwenguni na kesho akhira. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniafikie katika kueleza muhadhara ambao nimepangiwa pamoja na uchache wa ilmu yangu na fasaha yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa waliyu tawfiq. Maashara almuslimin, mada ni al-usratu salihah, kizazi chema, familia njema. Na al-usratu salihah haiwezi kupatikana familia kuwa njema, kizazi kuwa kizuri, mpaka ipatikanwe msingi uliokuwa mzuri. Usra, kizazi kina msingi wake. Tatakawanu al-usratu min al-abi wal-ummi, ukoo ama kizazi yapatikanwa na yaundika kutokana na baba na mama. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani aya mbalimbali akishiria namna gani kupatikanwa kizazi au familia kutokana na baba na mama. Moja ni katika aya Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibati afabilbatili yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah ja'ala lakum, wallahu, na Mwenyezi Mungu, ja'ala lakum, amejalia kwenu nyinyi, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, azwaja, wake. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika jinsi yetu kukapatikanwa wake, yani kutokana na sisi ni wanadamu kama sisi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwetu sisi kupatikanwa watoto na wajukuu kupitia kwa hao wake zetu. Kwa hivyo familia yapatikanwa kutokana na baba na mama, ndio ikapatikanwa al-abnau wal ahfadu, ikapatikana watoto na wajukuu. Kwa hivyo usra, kupatikana familia iliyokuwa mzuri, iliyokuwa njema, mpaka ipatikane msingi uliokuwa mwema. Jengo Haliwezi kuwa zuri wakati msingi si mzuri. Kwa hivyo allabnatu alasasia min binai hadhihi alusra alabawan, jiwe la msingi katika jengo la familia ni baba na mama. Baba na mama wakipatikanwa kuwa ni wazuri, basi usra utakuwa takunu alusratu salihata, kizazi kitakuwa ni kizuri, kizazi kitakuwa ni kizazi ambapo kwamba chenye maadili yaliokuwa mazuri. Na ndiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatutaka sisi wanaume kabla ya kuoa tuchegue, na akawataka wale aulia, wale mawalii, mababa ambao kwamba kwao kuna wale wenye kuolewa pia nao watague watakaokuja kuoa kwao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashiria katika hadithi yake mashhur, tunkal mar'atu li arba'i, mwanamke huolewa kwa ajili ya mambo manne: lijamaliha, kwa uzuri wake, wa hasabiha, na cheo chake, wa maliha, na mali yake, wa diniha, na dini yake. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuchagulia, fadhfar bidhati dini tarbat yadaka, mchague mwanamke mwenye dini. Usipofanya hivyo mikono yako itashika mchanga, yani mikono yako itafukarika. Na huko akawaambia wale aulia, wale mababa ambao kwamba tayari wana wasichana wenye kuja kutakwa, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, wakija kwenu kutaka kuposa, kutaka kuwaoa binti zenu, wale ambao kwamba mumewaridhia dini yao na tabia yao, waozesheni. Na hii hapa ni almafhumu almuwafaqa, lakini kuna mafhumu almukhalafa, bimaana ikiwa amekuja mtu kutaka kumtaka binti yako na hana dini wala hana tabia, usimwozeshe. Kwa hivyo msingi wa kupatikanwa al-usra as-saliha ni kupatikanwa baba na mama waliokuwa wazuri, na haswa mama. Mama ndio atakanwa sana achaguliwe, yule ambaye kwamba atakayekuwa ndiye mama wa watoto wako. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akimsikia yoyote katika masahaba zake ataka kuoa, amuuliza, anadharta ilaiha, je, umemwangalia? Mmoja ni Sayyidina Jabir na masahaba kadhaa. Saad bin Shu'ba alimwambia, ya Rasulullah, mimi nitaka nimetiania na azma ya kwenda kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, je, umemwangalia? Maanake sio kuoa tu, kwa sababu ukifeli katika kuoa, katika ile ikhtiyaru zauji, ukifeli katika kuchagua mke, basi wewe umefeli katika kupata familia au kizazi kiliokuwa kizuri, kwa sababu al-ummu hiya almadrasatul ula, mama ndio madrasa ya kwanza. Mama ndio madrasa ya kwanza, kwa sababu mama ndio mlezi, yeye ndio murabbia alula, ndio mlezi wa kwanza. Yule mtoto mwanzo hupata malezi ya mama. Wewe baba huwa kuna shughuli nyingi, huwa huko na yule mtoto kwa muda mrefu sana. Ndio kaambiwa mama apatikanwe kuwa ni mama mwema, mama aliokuwa bora. Kwa hivyo maashara almuslimin, ili sisi tupate kizazi, tupate ukoo uliokuwa mwema, lazima mwanzo ipatikanwe takwinul usra kabla takwimuha, kabla kuitengeneza ile familia, mwanzo ipatikane kuundwa ile familia. Na kuundwa familia ni kupatikanwa baba Na mama wakasimama katika malezi yaliyokuwa mazuri, kwa sababu familia njema haiwezi kupatikanwa mpaka ipatikanwe malezi mema. Na Waarabu wana msemo wao husema, la yakunu almurabbi illa ba'da an kana murabba, mtu hawezi kuwa ni mlezi illa baada ya kuwa amelelewa. Kwa hivyo yule ambaye kwamba hakulelewa hawezi kulea. Faqidu shay la yuti, mtu hana atatoa, hana kitu hawezi kutoa. Kwa hivyo ili mama awe ni mlezi, na hapo tutamlenga mama zaidi, japokuwa baba naye pia ana jukumu kubwa, lakini katika kulea zaidi ni mama. Ili mama awe ni mlezi mpaka yeye awe amelelewa, ndiyo na yeye alee, kupatikanwe ule, yani kizazi kiliokuwa kizuri. Kwa hivyo takwimu al-usra as-saliha, kutengeneza kizazi kiliokuwa chema ni sharti kupatikanwe baba na mama waliokuwa wazuri, waliokuwa wema, wasimame katika maadili yaliyokuwa mema. Kwa hivyo hii ni nukta mrefu, japokuwa kwa uchache wa elimu yangu nimetamka kwa ufupi. Takwinul usra, kuiunda ukoo, kizazi ambao kwamba kizazi cha undika kutokana na baba na mama, tatakawanu minal abawaini. Kisha takwimu al-usra as-saliha. Sasa tungie mada yenyewe ni namna gani kupatikanwa kizazi kilokuwa chema, al-usratu saliha. Usratu saliha hawatosimama tu familia au watoto wawe ni kizazi kilokuwa chema, kizazi kilokuwa bora. La, lazima ipatikanwe khatawat, antakuna ila dhalika khatawat, lazima ipatikane khatwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sharia, ametuwekea almanhaj alqawim, njia iliyokuwa ya sawa ya sisi Waislamu kufikia katika kutengeneza familia zetu kuwa ni familia zilizokuwa mzuri. Ya kwanza ni al-adab, al-khatwatu al-ula ala takwimi al-usrati as-saliha al-adab. Hatua ya kwanza kutengeneza familia kuwa ni familia njema, familia mzuri, ni kupatikanwe adabu. Na adabu, tukisema adabu ni at-tarbiya al-islamia, ipatikane malezi ya Kiislamu. Na adabu yatakikana ipatikane kabla ya ilmu, kama alivyopokea Saidna Umar radhiallahu ta'ala anhu, ameeleza Sahibul Al-Ghunya ya kuwa Saidna Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akiwaambia watu, na ni maneno aliyopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiwaambia taadabu thumma taallamu, jifundisheni adabu kisha musome, mjifundishe ilmu. Kwa hivyo adabu ni kabla ya ilmu, na adabu kwa lugha ya ahlu tasawuf ni tazkia, hata kwa lugha ya Qur'ani ni tazkia, tazkiyatu nafsi au suluki. Kwa hivyo hatua ya kwanza ya kujenga familia yako iwe ni familia njema ni kusimama katika kuhakikisha adabu, adabu iliyokuwa njema, adabu iliyokuwa mzuri. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema katika hadithi yake, ma nahala walidun walada afdala min adabin hasani, mzazi yoyote hajampa mtoto wake tunu, zawadi iliyokuwa tukufu zaidi, iliyokuwa bora zaidi kuliko adabu iliyokuwa mzuri. Al-adabu alhasan, adabu mzuri ni zawadi bora kuliko zawadi zote ambao mzazi atampa mtoto wake. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man adaba waladahu saghira surra bihi kabira, Mwenye kumfundisha mtoto wake adabu akiwa ni mdogo atafurahishwa na kwa sababu ya mtoto wake akiwa mkubwa. Mtoto hawezi kuinukia na adabu mpaka awe amelelewa katika malezi ya kiadabu. Kwa hivyo ili familia zetu, na sisi sote bila shaka ni walezi hapo, na ikiwa pengine bado hawajapata watoto lakini wako njiani. Kwa hivyo ili familia zetu ziwe ni familia njema, kitu cha kwanza tuhakikishe adabu. Khairu ma waratha ar-rijalu banihim adabun salihun wa husnu thanai. Ule mmoja katika shair, wengine nasema Imam Sayyidina Ali, wengine nasema Al-Mutanabbi, sema khairu ma waratha ar-rijalu banihim adabun salihun wa husnu thanai dhalika khairun min ad-dananiri wal awraqi fi yawmi shiddatin wa rakhai tilka tafna wad-dinu wal adabu salihu la yafnayani hatta liqai. Bora ya mambo ambayo kwamba mababa watawarithisha watoto wao ni adabun salihun wa husnu thanai, ni adabu mzuri na utajo uliokuwa mwema. Mtoto wako umlee, umpe adabu iliyokuwa mzuri na apate sifa. Yani husnu thanai ni kusifika yani kwa uzuri, atajike kwa uzuri. Mashallah, ni mtoto wa nane huyu, mashallah. Kwa hivyo bora ya wazazi kuwarithisha watoto wao ni kuwarithisha adabu iliyokuwa mzuri na utajo uliokuwa mwema. Kisha akasema shair, hilo ni bora minadananiri wal awraqi, kuliko kuwapa watoto pesa, yani fedha na dhahabu. Fi yaumi shiddatin wa rakhai, katika siku ya shida na raha. Mtoto ukimfundisha adabu iliyokuwa mzuri na akawa ni mtoto mzuri mwenye kusifika, basi atakuwa na maadili mazuri, atakuwa na mwendo mzuri katika wakati akiwa uko kwenye raha anacho na maisha mazuri, na wakati uko kwenye shida hana kitu. Na kitu akalu shei atajua ya kuwa yeye ana baba. Leo wazazi wasumbuka, pengine mtu mpaka akiba yake anaiondoa kwa kumsomesha mtoto wake, lakini baadaye yule mtoto, mtu wa kwanza anayemsahau ni mzee wake, wakati mzee wake ametoa kila chake, fikra zake, mawazo yake, nguvu zake, mali yake kumsomesha. Kwa sababu ya nini? Imekosekanwa al-adab as-salih, adabu njema. Kwa hivyo mtoto ni bora apoe adabu iliyokuwa mzuri, na hiyo ni bora kuliko kumpa pesa, ikiwa ni fedha ama ni dhahabu, kwa sababu pesa zitamalizika. Tilka tafna, hizo zote zitamalizika. Wadinu waladabu salih la yafnayani, na dini, mtoto kampa maadili mazuri akawa na dini akawa na adabu iliyokuwa mzuri, basi hizo hazimaliziki hata liqai, mpaka kukutana na Mwenyezi Mungu pia atakwenda nazo, atakwenda na dini, atakwenda na adabu iliyokuwa mzuri. Nabii Ibrahim alayhi salam, katika jumla ya mambo aliomba, aliomba atajwe vizuri, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, e Mola ujalie kwangu mimi nipate ulimi wa ukweli katika watu wa mwisho, yani nitajwe vizuri. Na kweli Nabii Ibrahim alayhi salam yuwatajwa vizuri sana, kwa sababu alifanya mazuri na aliwalea watoto wake vizuri, alikuwa akiwalea watoto wake vizuri. Wawasa Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bunayya inna Allaha astafa lakumud-din Fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Nabillahi Ibrahim alayhi salam alisimama katika kuwafundisha watoto wake adabu iliyokuwa mzuri na kuwafundisha dini, wasimame katika dini, na dini ni kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni adabu ambayo ni al-akhlaq. Akhlaq, watu namna watakavyokuwa, lakini wakikosa akhlaq njema basi hawana mazingatio kwa watu. Yule shairi asema, innamal qaumu bil akhlaqi ma baqiyat wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Haikasi lingine, watu wanazingatiwa kwa akhlaqi, kwa tabia. Ikiwa tabia zao ziko, basi hawa watu ni watu muhimu, ni watu wazuri, ni watu wema. Na ikiwa tabia zao zimeondoka, hawana tabia njema, basi na wao pia hawako. Kad matat qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum baina nnasi amwat. Watu wamekufa lakini tabia zao hazikufa, watajika vizuri, wasifika vizuri. Na kuna watu waishi lakini kama kwamba hawako katika ulimwengu kwa sababu yamekosa akhlaq. Kwa hivyo maashara almuslimin, hatua ya kwanza ya kupatikanwa al-usra as-saliha, familia iliyokuwa njema, iliyokuwa mzuri, ni kusimama wazazi kuhakikisha tabia njema, tabia mzuri, tabia yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ipatikanwe katika familia ile ambayo kwamba yeye amesimamia. Kitu cha pili ni ilmu. Ilmu ndiyo ya kumfanya mtu kuwa mtukufu, ya kumfanya mtu kuishi kutekeleza ayatakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Alilmu yarfa'u baita la imada la waljahlu yahdimu baita al-izzi washaraf. Alilmu yarfa'u baita la imada la, ilmu huinua nyumba ambayo kwamba haina nguzo, yani bimaana mtu hana chochote cha kujulikanwa, lakini madamu ana ilmu, ilmu itamuinua. Na mtu awe na kila kitu cha kujulikanwa, ana nasaba, ana cheo, ana daraja, lakini hana ilmu, basi huyo waljahlu, na ujinga, yahdimu baita al-izzi washaraf, huyo mtu atakuwa hana chochote, kwa sababu atakuwa hana maadili yaliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haabudiwi na ujinga, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Alulama ni kila mmoja kadri ya ilmu ya kuijua dini yake kutekeleza, kadri ya ilmu, ilmu alhal, mtu kuwa na ilmu alhal, ilmu ambayo kwamba yeye lile jambo analolitekeleza katika maisha yake lazima alijue jambo kama hilo. Mathalan swala. Swala ni katika jambo ambalo kwamba tunabudi nalo, ni katika jambo ambalo kwamba lazima litupitie katika hali yetu. Ni lazima kila mmoja katika mujtamai, katika usra aijue ilmu ya swala. Kwa hivyo kitu cha pili ni alilmu, ilmu. Na ndio utaona ndani ya Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi akimweleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama na kazi yake aliyokuja kwetu sisi, utaona kabla ya ilmu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hueleza mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha adabu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Hapa imekuja tazkiya kabla taalimi alkitabi wa sunna. Yatlu alayhim ayatihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza kuelezea watu ayat, al-ayatul kauniya, ishara na dalili za ulimwengu zilizowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja tauhid, alikuja kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzitengeneza fikra, kutengeneza mawazo na masikizi na maoni yote yafanye kazi, na zote hizi zilekee katika kumtambua na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtoto mdogo mwanzo kabla ya kupekwa katika kusoma, mtoto kitu cha kwanza akizaliwa hupata asama, kitu cha kwanza husikia, kisha akaona, kisha ndo akafahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhi ansha'akum waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio kwamba amewazusha nyinyi, amewaleta nyinyi na akajalia kwenye nyinyi as-sam'a, masikizi, wal absara, na maoni, wal af'ida, na akili. Kwa hivyo lazima mwanzo kabla ya kutia katika ilmu, mwanzo mtoto kama ilivyokuja aya, mwanzo mtoto aoneshwe, awe atasikia maneno ambayo kwamba yenye kufungamanisha yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe ataoneshwa ayati alkaunia min ayati Allah, mbingu, ardhi, jua, mwezi, aoneshwe hizi zote ni makhulukati Allah, yani kujengwa. Anachokisikia asikie ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiona aone ayati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo kwamba yenye kumweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndio apelekwe kwenye ilmu. Mwanzo afundishwe adabu, kisha apelekwe kwenye ilmu. Na ilmu yatakikanwa ni ilmu ambayo kwamba kitu cha kwanza katika ilmu ni maarifatullah. Awalu wajib ala al-insani maarifatul ilahi biistiqan. Kitu cha kwanza, ilmu ya kwanza ya mtoto kufundishwa ni maarifatullah, ilmu tauhidi, amtambue na amjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo malasafa shadidi, mtoto akimaliza tu kunyonya ashapangiwa kupelekwa katika ilmu za kisasa, ilmu ambazo kwamba ni ilmu zenye kukusanya fikra ya mwanadamu namna gani yeye kuutuma na kukusanya ulimwengu. Maisha yangu yawe mazuri hapa, nimiliki hichi, niwe hivi, niwe mkubwa, niwe namna gani. Basi huyu mtoto anainukia, anakuwa ni mtoto ambao kwamba yeye fikra zake, mawazo yake na kila ile nguvu zake, istidadi zake na ahalia yake, uwezo wake na kustahiki kwake, zote zatumika katika ulimwengu. Na mtoto kama huyu huwa hana fikra ya akhira, kwa sababu amekosa kikamilifu kupata maarifatullah. Kwa hivyo, maashara almuslimin, mada ni mada ambayo kwamba amiq, ni mada ya ndani sana, ni mada alikuwa ipate mwanachuoni, kwa sababu alhamdulillah watu wa kusikiza wako, lakini kwa kuwa nimechaguliwa mimi, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yaingie katika mtume wake Katika masala ya usra as-saliha, masala ya kupatikanwa kizazi kiliokuwa chema. Sote ni masulia, kila mmoja, baba na mama na ndugu na kiongozi na yoyote ambao kwamba yeye yuko katika familia ni masulia. Ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah bin Amri ilitokana na Imam Bukhari, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'i, kullukum ra'i, fal amiru ra'i wal mas'ulu an ra'iyatihi wal rajulu ra'i fi ahli baitihi wa mas'ulu an ra'iyatihi wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha fakullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nyote ni wachunga na kila mmoja katika nyinyi ataulizwa kutokana na uchungaji wake, masulia yake, yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amembebesha katika shingo yake. Kullukum ra'i, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kutokana na uchungaji wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kiongozi ni rai, fal amiru rai, kiongozi ni mwenye kuchunga, manake ana masulia, ana majukumu ayasimamie, na ataulizwa kutokana na uchungaji wake. Leo mtu kuwa mbunge, leo mtu kuwa konsela, leo mtu kuwa seneta, sijui kuwa gavana, leo mtu kuwa na cheo chochote, kuwa labda ni mzee wa nyumba kumi, labda ni chifu, ni sub chifu, ni amiri huyu, ni kiongozi huyu, ana majukumu kuhusu, ana raia, si ana raia, ana watu wasimamia. Ataulizwa siku ya Kiyama aliwasimamia vipi. Baba naye ni kiongozi, ana majukumu katika watu wa nyumbani kwake, naye ataulizwa kutokana na wale ambao kwamba yeye alikuwa akiwachunga. Mama naye ni mchungaji katika nyumba ya mume wake, ikikusudiwa hapa, imekusudiwa ni watoto wake na mali ya mumewe, na ataulizwa siku ya Kiyama kutokana na uchungaji wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwisho wake, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote ni wachunga. Kwa hivyo usra as-saliha haiwezi kupatikanwa takwimuha, takwimu bimaana islahuha, kutengea kwake mpaka watu wote washirikiane. Na ndo kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali atuambia walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yutuna zakah, mpaka mwisho wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao ni marafiki, ni zipenzi, wanaamrishana mema na kukatazana mabaya. Hapa tusimame hapa tu, wanaamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hivyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala aonesha jukumu la al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar liko kwa kila mmoja ambaye kwamba ni Muislamu. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Na hili ni moja katika hatua ya kujenga kizazi kilokuwa chema. Namna gani kizazi kiwe kizuri? Ni watu kushirikiana, al-i'tisam wal-wi'am, watu kuungana na watu kushikana. Watu wakiwa wana adabu mzuri, watu wakiwa wamesoma, lakini hawakuungana, hawakushikana, hawapendani, wako mbalimbali, basi Adabu zao na ilmu zao haziwasaidii chochote, kwa sababu watakuwa ni watu wenye chuki baina yao, na hakuna maradhi mabaya kama maradhi ya chuki. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, dabba ilaykum al-umamu, dabba ilaykum da'ul umami man kana qablakum, imeingia kwenu nyinyi kidogo kidogo, imetambaa ikaingia kwenu nyinyi kidogo kidogo, maradhi ya umma walikuwa kabla yenu nyinyi. Ala wa hiya albaghdha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, jueni na mtanabai, hayo maradhi ni albaghdha, chuki. Wa hiya alhalika, na hiyo chuki ni yenye kunyoa. Wala aqulu tahliku ra'sa, wala sisemi ya kwa mtu akiwa na chuki hiyo chuki itamnyoa nyele za kichwa. Walakin tahliku dina, lakini yanyoa dini. Mtu awe na dini namna gani, lakini ana chuki na mwenzake, basi hana dini, dini yake ashaimaliza. Kwa hivyo ipatikane pia al-i'tisam. Mmoja amewalea watoto wake vizuri, amewapa adabu iliyokuwa mzuri, amewapa ilmu iliyokuwa mzuri. Amefika wakati ameona sasa yuwashukiwa na kifo, mauti. Amewaita watoto wake, ataka kuwajenga wawe wamoja. Akawaita watoto wake akawaambia, haya, kila mmoja aende akatafute kipande. Kila mmoja akaenda, yani fimbo, kila mmoja akaenda akatafuta fimbo akaja nayo. Akamwambia, haya, kila mmoja avunje, aivunje fimbo yake. Kila mmoja akaivunja fimbo yake, ikavunjika. Akamwambia, haya, zikusanyeni hizo fimbo zote. Wakazikusanya. Azekeni pamoja, azifungeni, zifungeni pamoja, zikafungwa, ikawa ni tita sasa. Akamwambia, haya, vunjeni. Walipotaka kuvunja hazivunjiki. Akamwambia, kunu jamia ya baniya idha atara khatbun wala takunu ahada taba rimahu idha ijtama'na takassura wa idha iftarakna takassurat afrada. Kunu jamia ya baniya idha atara khatbun, kuweni pamoja enyi watoto wangu likitokea jambo lolote zito. Wala tatafarraku, wala msifarikiane, mkawa ahada, mkawa kila mmoja peke yake peke yake. Taba rimahu, ile mikuki imekataa. Idha ijtama'na takassura, wakati alipokuwa imekusanyika imekuwa pamoja, imekataa kuvunjika. Wa idha iftarakna takassurat afrada, na ilipokuwa ziko mbali mbali zile fimbo ilivunjika ikiwa moja moja. Akawajenga watoto wake wawe na umoja. Na leo familia nyingi zimefeli kwa sababu ya kutokuwa na umoja, watu kuwa mbalimbali, hawajuani, hawatambuani, hawasaidiani. Sio usra saliha, sio familia njema, hata wawe na maadili namna gani, lakini ikakosekanwa watu kuwa wamoja, al-ittihad, ikikosekanwa al-ittihadi, basi itakosekanwa usra kuwa mwema. Na hili sharti wapatikanwe wazee. Leo wazee wakishikana wakiwa wamoja, idha kana al-abau mutahadin mutaatifin, wakipatikana wazazi wameungana, wazazi wanafanyana upole, bila shaka itakwenda ile tasrid tilka sifat ila al-abnai, sifa kama hizo za wao kuungana, wao kupendana, za wao kusikitikiana, bila shaka zitakwenda kwa watoto na watoto watarithi. Lakini leo malasafa shadidi, kukosekanwa al-usra saliha ni kukosekanwa maadili mazuri ya Kiislamu. At-tarbiya al-islamia fuqidat fi zamanina al-hadir, malezi ya Kiislamu leo yamekosekanwa katika zama zetu, na mtu wa kwanza wa kulaumiwa ni mzazi. Baba Na mama ndo mtu wa kwanza wa kulaumiwa kwa kukosekana mazazi, yani malezi mazuri kwa watoto. Na wazazi wakisimama katika maadili mazuri, wakisimama katika dini na katika tabia mzuri, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala hujalia watoto wakawa ni wema. Tusoma kila siku ya Juma sisi Suratul Kahfi. Kila siku ya Juma tusoma Suratul Kahfi. Suratul Kahfi sio tusoma bimujarrad alqiraa, la. Sura kama hiyo fiha alibar almutaaddida, ndani yake kuna mazingatio mbalimbali mbali, kuna fawaid ya sisi kuhifadhiwa na Dajjal, lakini ndani yake kuna mawaidh wal ibar shatta. Mtume Musa, Nabii Musa alayhi salam, aliambiwa anende akutane na Khidri alayhi salam. Jumla akakutana na yeye katika mambo, katika ilmu aliyomsomesha, alikwenda kupata ukuta. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma. Mahallu shahid, wa kana abuhuma saliha. Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa Nabii Musa na amemtoa Sayyidina Khidri, ikiwa ni mtume katika kauli, ikiwa ni mja mwema, lakini amewatoa hawa watu wazuri, watu wema, kwenda kusimamisha ukuta. Ukuta kama ule, chini ya ule ukuta kuna mali ya watoto wawili mayatima. La ule ukuta utavunjika, watakuja watu wataimiliki ile ardhi, watajenga, na katika kujenga kwao watapata yale mali, watayatukua, watakuwa wamedhulumika watoto mayatima ambao ni watoto. Allah subhanahu wa ta'ala akamtoa Nabii Musa na akamtoa Sayyidina Khidri kwenda kusimamisha ule ukuta, kwa sababu ule ukuta chini yake kuna mali ya watoto wawili mayatima. Sababu ni nini? Wakana abuhuma saliha, sababu baba yao wale watoto walikuwa ni mwema. Na Ibn Abbasi radhiallahu ta'ala anhuma asema ule ni babu yao wa saba, babu yao wa saba alikuwa ni mwema. Allah subhanahu wa ta'ala amekihifadhi kizazi cha saba, kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha pili mpaka cha saba, kwa sababu wote silsila wazazi walikuwa ni wema. Na watoto kuwa wema huhitaji wazazi kuwa wema, watoto kuwa wazuri yahitaji wazazi kuwa wazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani, ikiwa ni Suratul Baqara, ni sura gani, kuna aya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu asema, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Na waogope wale ambao kwamba wana hofu lao wataondoka, wataacha kizazi chao kiliokuwa ni madhaifu, watanyanyaswa, watadhulumiwa, wawaogope watoto wao. Basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu asema na wamwogope Mwenyezi Mungu na waseme maneno yaliokuwa mazuri. Wakimwogopa Mwenyezi Mungu na kusema maneno yaliokuwa mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuhifadhi kizazi chao. Kizazi kitakwenda kuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja, ule mtu mwema alisimama na maadili mema, wakati akiondoka katika ulimwengu, malaika humpa bishara, alla takhafu wala tahzanu nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mbe msiwe na hofu mwendako, msiwe na huzni mtakao kuwaacha, sisi ni wasimamizi wenu, kama tulivyosimamia nyinyi tutasimamia na mambo yenu na kizazi chenu. Kwa hivyo, maashara almuslimin, kizazi chema hakipatikanwi ila kupatikanwe malezi yaliokuwa mema, malezi yaliyofungamana na Alquran wal Hadith, malezi yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malezi yaliyotoka katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi ummati Muhammad tuna nuru mbili.
Nuru mbili Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametuletea ili tusipate magiza. Nuru moja kuliani, nuru moja kushotoni. Lakini leo tuko kwenye giza lilokuwa kubwa, kama alivyosema Ahmad Shauki Bik, asema shuubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi kahfi fi amiqi sumati. Na ni jamaa ni shuubuka, watu wako, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, shuubuka, watu wako, fi sharqi albiladi wa gharbiha, katika mashariki ya miji na magharibi yake, ka ashabi kahfi, wako kama ashabi alkahfi, fi amiki subati, wako katika usingizi uliokuwa mzito, yani wameghafilika, ulikuwa kukubwa. Biaimanihim nuran, katika mkono wao wa kulia kuna nuru mbili, dhikrun wa sunnatun, kuna Qur'ani na hadithi. Fama baluhum fi haliki dhulumat, kwa nini wao katika giza lilokuwa kubwa? Kwa hivyo maashara almuslimin, sisi kusalimika kwetu, kuokoka kwetu, vizazi zetu ziwe ni vizazi ambavyo kwamba ni vema, al-usra as-saliha, ni sisi tusimame kutekeleza sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwalea watoto wetu katika malezi ayatakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kwa sababu leo sisi tukiondoka, sisi wazazi, hakuna kitu kikubwa tunachofaidika nacho isipokuwa ni watoto wetu. Akiwa mtoto ni mwema, tumefaidika, tumeingia katika furaha iliyokuwa kubwa, na ikiwa mtoto ni mbaya, basi tumehasirika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema katika yale mambo matatu, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Waladin salihin yad'u lah. Mtoto kuwa mwema mpaka awe amefundishwa, amepewa malezi yalikuwa mema. Kwa hivyo wewe baba umekufa, uko kaburini, mtoto wako ulimfundisha swala, mtoto wako umemfundisha mambo mazuri, yuwafunga, yuwaswali, yuwafanya kheri, yuaenda kwenye tablighi, yuwasoma Qur'ani, yuwafanya mazuri. Yale mema yake anayoyafanya yanakuilia katika kaburi lako, na kaburi lako laingia nur, na wewe wafurahika. Mtoto hukumfundisha, hukumpa malezi mema, anafanya mabaya, hata yale mabaya pia ya kujia wewe kwenye kaburi yanakupa huzni na yanakutesa na yanakuadhibu na unaungulika katika kaburi, lakini huna la kufanya, kwa sababu mtoto, alwaladu thamaratul abawaini, mtoto ndio tunda ya wazazi wawili. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba, pamoja na uchache wa elimu yangu na fahamu yangu na kwa kutekeleza ile haki ya maelezo na maudhui kama haya, lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tusimame katika kuwalea watoto wetu tarbia alislamia alhasana. Mwenyezi Mungu ajalie sisi tuongoke na watoto wetu waongoke. Allahumma hadina wahdi bina wahdi nasa jamia. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.